Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, tukiwa na vijana hapa wa Busia County kwenye makaburi haya ya Busia wakiendelea kufanya usafi na kuendelea kufika katika makaburi haya. Tuko na kijana hapa atatueleza yaliyokuwa katika mioyo yao na uamuzi wao hadi kufika hapa. Je, walifikiria nini na hasa malengo yao ni yapi? Tutasikia jina lake, alafu pia atatueleza yale yote ambayo kwamba yanajiri hapa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa majina naitwa Khalfan Mubarak, mkazi wa hapa Busia. Tuko tunafanya usafi makaburini, vile mnaona, hii ni kama sadaka yetu sisi vijana. Tumejitolea leo tukuje kwa wingi, tusaidiane, tusafishe mahali hapa. Mambo mengine inshallah, wenzangu wako busy, wakimaliza pia watakuja watatoa maoni yao. Wahadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV, hayo ndio maoni na aliyokuwa katika mioyo yao. Wanasema ni sadaka yao wameamua kufanya katika eneo hili la makaburi. Kwa hiyo inshallah tutaongea na wengine, japokuwa wengine wako busy busy, tutaongea nao ili uweze kufahamu mengi. Usiondoke wala usibanduke katika TV yako pendwa ya Zamyl TV Nuru ya Imani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kuja makaburini mapema saa 1.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, tukiwa na vijana pia hapa tukiendelea na jambo hili la kheri katika makaburi haya Busia. Tuko na kijana mwingine hapa atatueleza lengo na dhumuni hadi kufikia hapa kuamua kufyeka na kuanza kufanya usafi makaburini lilikuwa ni nini. Tumsikize inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina ni Rashid. Mimi naongea kama mmoja wao wa vijana ambao tumejitolea kufanya usafi hapa makaburini. Lengo na madhumuni ya sisi kufanya usafi hii ni kwamba hapa kumelazwa familia zetu, ndugu zetu, babu zetu, mama zetu na wengine mashangazi zetu hapo wamelazwa hapa. Lakini sasa sisi Waislamu wa vijana tumejitolea kwa sababu mashehe wetu wamekuwa wazembe sana. Hao wanachanga pesa ya kutengeneza makaburini wanaziweka mifukoni mwao, na hii ni chanzo cha sisi kukomesha hiyo ufisadi ambao unaendelea katika umma wa Uislamu. Mimi kama kijana nimejitolea na nimeita wenzangu ili tufanye usafi, tufanikishe na tuendeleze Uislamu mbele. Hii ndio tunataka sura ya Busia na vijana Waislamu wafanye. Kwa hayo machache nawashukuru sana na muendelee kutazama Zamyl TV kwa mengi. Asanteni.
Asante. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hayo ndio maongezi na maoni ya vijana ambao kwamba wapo katika eneo hili la makaburi wakiendelea kufanya usafi. Masheikh wa Busia, nafikiri mmesikia agizo na tamko la vijana walilotoa, tuache kuchanga pesa makaburi na kuingiza mifikoni. Mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV, endelea kufuatilia TV yako pendwa Zamyl TV Nuru ya Imani. Usisahau kusubscribe pamoja na kucomment pamoja na kulike pamoja na kushare ili wengine waweze kupata ujumbe huu uliopo Busia County na mgogoro uliopo katika haya makaburi ya Busia. Kwa hayo machache au mengi, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pendezi kama na sisi vijana tuko hapa na wenzetu wamekuwa ni wenye wako kwenye msituni. Sasa tukaonelea ni vyema tukuje tuweze kufanya usafi ili wenzetu waweze kuwa mahali pazuri.
Na katika maongezi kwenye msiba walisema kwamba kuna baadhi ya masheikh wa Busia County wanachukua hela, wanachangisha hela kwa misikiti na kusema wataweka vijana kufyeka hapa. Pengine ni miongoni mwa hao ambao kwamba waliochangishiwa hela kufyeka ama au kuna hizo hela zimepelekwa sehemu gani?
Mambo ya hela sijasikia. Mimi upande wangu sijasikia. Hilo ni wazo ambayo sisi wenyewe tulitoa pale tukiwa tunachimba kaburi, tukawa tunasema tu kesho sisi tukijaliwa, Allah akitujalia tuamke tukiwa salama, tuje tufanye nini? Tufanye usafi. Hatukuambiwa na mtu yote mkuje mfanye usafi, ama hatukuambiwa ama hatukupewa chochote. Tukuje ni kujitolea, sisi wenyewe tumejitolea.
Mashallah, hili jambo zuri kabisa ndugu mpenzi mtazamaji, na hawa ni Waislamu na vijana wa Busia County, na hii iwe ni tabia kwa kaunti zingine na nchi zingine. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, kama nilivyosema, tupo eneo la makaburini katika mji wa Busia County nchini Kenya. Tuna vijana wengi hapa ambao kwamba leo wametenga muda wao, wameacha shughuli zao, wameacha makazi yao, lengo na dhumuni kuja kufanya usafi katika eneo hili la makaburi, na hii yote ni kutokamana na sitofahamu ya mazishi ya jana ndugu yetu Hassan Magwendes ambayo ilifanyika tarehe 1 mwezi wa pili. Mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, kama utakuwa unafuatilia TV yetu, hapo nyuma kulikuwa na ugomvi katika haya makaburi katika mazishi na msiba wa ndugu yetu Hassan Magwendes baina ya mashehe na vijana. Vijana kuamua kuja kufanya usafi kwa mazingira haya ya makaburini. Tuko na vijana hapa, nisiongee mengi, watueleze lengo na dhumuni kuacha shughuli zao, kuacha makazi yao na kuja hapa kufanya usafi huu. Ungana nami Al-Ustadh Zamil Al-Farshi katika TV yako pendwa Zamyl TV Nuru ya Imani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Vipi hali yako?
Nashukuru, alhamdulillah.
Leo naona vijana mmeweza kujumuika katika shughuli hii ya kufyeka na kufanya usafi ndani ya makaburi haya. Pengine dhumuni na lengo hasa ni nini kutokana na ugomvi uliokuwa katika msiba wa ndugu yetu Hassan? Pengine mliamua vipi kufanya usafi huu? Je, mnalipwa au pengine mmeamua tu kama vijana kufanya? Assalamu alaikum warahmatullahi, mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, kama nilivyokueleza, tupo makaburini hapa na vijana kuacha shughuli zao, kuacha makazi yao, kufanya kheri hii ya kufanya usafi katika makaburi. Kama tunavyojua, kazi na dawa, kazi na dawa manake katika kufanya kazi kuna kuchoka na pia lazima upate kiburudisho cha roho ili roho iweze kutulia. Na hapa unavyoona ni maji haya. Nikisema kazi na dawa, maana yake kuna kufyeka na baada ya siku watu kuchoka, roho ikauka na kisha waweze kupata kitu baridi au ni soda, pengine ni maji. Na haya ni maji ambayo kwamba tutafahamu pengine ni Muislamu ameweza kujitolea au vijana hawa katika kheri hii wametenga pesa zao na kuanza kufanya shughuli hii ya kuletea watu maji na kheri ya kuweza kufika eneo hili. Mpenzi mtazamaji, na hili zoezi si kwamba limeishia leo tu, isipokuwa kila Jumapili wamenuia kufanya shughuli hii ya kufanya usafi katika makaburi haya. Kama wewe ni Muislamu na ni kijana mkazi wa Busia, tenga muda wako siku ya Jumapili kufika maeneo ya makaburi iliyokuwa maeneo ya Marachi, uweze kushirikiana na vijana wenzako, na wallahi ni thawabu kubwa sana utakayoipata. Tutamsikiza ni kijana hapa ambaye kwamba tumemwona ana maji kwenye pikipiki, pengine ametuletea na atatufahamisha pengine ni yeye ameamua kutoa sadaka yake au pengine haya maji yametoka kwa viongozi au masheikh ambao kwamba wamesema wanashiriki katika jambo hili la kufyeka hapa makaburini. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Faisal.
Naona wewe ni miongoni mwa vijana ambao kwamba wamefanya usafi maeneo haya, na tunaona maji hapa, pengine ni vijana mmetenga pesa zenu au kuna kiongozi ambaye kwamba ametoa maji haya kwa hao vijana.
Maji hii imetolewa na aliyenipea, hajaniambia ni nani ametoa, lakini amesema nipelekee vijana ambao wamejitolea kufyeka makaburini. Amesema chukua hii maji, alikuwa ameleta mbili, lakini amesema kuna moja imebaki kwa shughuli za kila Jumapili ambao vijana wamejitolea kufyeka makaburini. Hakuna pesa yoyote, lakini hii ni ya kujitolea. Ni mmoja wetu ambaye hajawezekana kuja hapa, lakini kati ya vijana amesema chukua hii maji pelekea vijana wenzangu, lakini hajawezewa kufika hapa.
Pengine mashehe wa Busia, viongozi wa dini wa Busia, pengine kuna mchango wote waliochangia katika hili la swala vijana hapa?
Katika shughuli la leo hakuna shehe yoyote wala kiongozi yoyote amechangia, ni vijana tu wenyewe wamejitolea kufanya kazi hii.
Mashallah, shukran sana mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV. Haya maji yametoka kwa vijana ambao kwamba miongoni mwa vijana ambao kwamba wanafanya usafi eneo hili wameweza kutoa pesa zao na kununua haya maji. Mashehe na viongozi wa dini wa Busia katika mchango huu wa vijana kufika hapa, hakuna msaada wowote waliotoa na hakuna sapoti aina yoyote waliotoa isipokuwa ni vijana peke yake. Mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV, vijana wameweza kunuia kila Jumapili kufanya kheri hii ya kufyeka na kufanya usafi makaburini. Ukiwa ni shekhe na ukiwa ni kiongozi wa dini wa Busia, basi utaombwa uweze kuwasapoti vijana hawa kwa maji na mambo mengine, pengine lunch na kiamsha kinywa asubuhi, pengine chai au breakfast. Mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV, na kama pia wewe ni mfanya kheri katika hili, una mfanya biashara, ni tajiri wa Busia, basi tunakuomba sapoti yako kwa vijana hawa wamejitolea shughuli, wameacha shughuli zao na kazi zao kuweza kufika haya siku ya Jumapili, kila siku ya Jumapili. Kama wewe ni Muislamu, basi unaweza ukasupport kwa chai au pengine au kwa maji au kwa chochote ambacho utaona ni kitu kinaweza kuwasaidia hawa vijana, basi uweze kuwasaidia. Na pia wana changamoto za vifaa vya kufika hapa, endapo ni mojawapo ni fekeo, panga, reki, changamoto ndio hizo. Ukiwa basi wewe ni Muislamu na una uwezo wa kuchangia vitu hivi, tunakuomba inshallah uweze kuonana na vijana hawa kila Jumapili wako makaburini hapa, usitake kufata. Na pia maji Changamoto pia wanao maji hapa, pengine ni chai breakfast asubuhi, pengine lunch na zingine vingi. Mengi ukitaka kuyafahamu, fika makaburini siku ya Jumapili, utakutana na vijana hawa na uongozi wao. Nafikiri mengi utayafahamu. Kwa hayo machache mengi, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.